Nataka kuzungumza ile uniqueness, the power of uniqueness you have in your mind, ile nguvu ya upekee ulio nayo inayokusababisha uwe wewe, ambayo actually iko ndani ya mtu. Ukishaona una copy na kupaste na huna cha kwako, ujue tayari cha kwako kilisha kufa, moyo wako ulishazimia, unaenda na moyo wa mkopo, na pengine kule ulikokopa riba imeongezeka, kwa sababu unaenda si wewe, unaenda kwa staili ambayo si ya kwako. Kwa hiyo nataka niseme, natamani kuona cha kwako kikiwa ndani yako. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni mambo machache kidogo hapa. Kama ninavyosema, leo nitakijikita zaidi kufundisha na kujaribu kuweka msingi juu ya neno hili linalozungumza usizimie moyo. Kwa nini usizimie moyo? Narudia tena kusema usizimie moyo kwa sababu ndani ya moyo ndiko kutokako chemichemi za uzima. Na chemichemi za uzima, kuna uzima katika roho, kuna uzima katika mwili, kuna uzima katika jamii, kuna uzima katika uchumi na fedha, kuna uzima katika maisha ya kawaida. Chemichemi, yani ndani ya moyo ambao haujazimia kuna chemichemi. Na chemichemi ni kitu kinachozaa na kuongezeka, na kila siku kina produce au production na new production. Maji ya chemichemi ya jana sio ya leo, na maji ya chemichemi hayana madhara, hayajaathirika. Huwezi kwenda kwenye chanzo cha maji ya chemichemi ukakuta kuna bakteria wa typhoid, bakteria sijui wanaoleta magonjwa ya tumbo sijui nini. Hiyo habari haipo kwenye chanzo cha chemichemi. Kwa hiyo moyo ulio mzima ambao haujazimia ni moyo ambao una chemichemi, una production, una produce much. Sasa ukiona production yako haiendi sawasawa, lazima kuna mahali ambako moyo umezimia. Inawezekana ukaambiwa una mapepo, unawezekana ukaambiwa lazima uje tukuvalishe, tukupake mafuta, lazima uje kukanyaga mafuta, lazima tukunyunyuzie chumvi kama kachumbari, whatever the case. Lakini lazima pia sisi tunapozungumza kwenye mambo ya religious economy tunataka kujua ya kwamba moyo wako una nguvu ya kuproduce kiasi gani, kwa sababu there is no way, hakuna production nje ya moyo wako. Na kama moyo wako umeunguzwa, moyo wako umezimika, moyo wako umevunjwa, na kuna vitu vingi ambavyo vinavunja moyo, nitakuonyesha hapo baadaye kidogo. Sasa Biblia inasema katika kitabu nilichosoma juu ya mfululizo wa Daudi, na nimependa Daudi awe case study kwa sababu ndipo tulipopata neno kuu. Alipokwenda Daudi vitani akasema asizimie moyo mtu yoyote, mtu yoyote asizimie moyo. Hebu punga mkono wako tena pamoja nami. Hebu sema kwa sauti kubwa, mtu yoyote asizimie moyo. Hebu sema wakati unanipungia mkono. Hebu sema tena, mtu yoyote asizimie moyo. Alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya.